Na mambo mengineyo yote ambayo yaliyoko. Kwa hiyo tunaona kwamba Roho Mtakatifu, sasa tunakuja kwenye matunda, tunaona umuhimu tena wa tunda. Siku zote tulikuwa tunafikiria ya kwamba tunda ni tunda tu kwa sababu ya kujionyesha kwa mtu mwingine. Hapana. Mimi nikiwa na tunda la Roho Mtakatifu ndani yangu, nimebeba asili ya Baba yangu. Nisipokuwa na tunda ndani yangu, swali, nimebeba asili ya nani? Je, utahitaji kufunga na kuomba ili ujue wewe umebeba asili ya nani? Si ni rahisi kujitambua? Sasa mbona mnanitazama tu? Kwani mnielewi jamani? Ni rahisi. Ni rahisi sana. Yaani atakapokuwa yanajitokeza kutoka ndani yangu ndio yanatambulisha asili inayokaa ndani yangu. Unamhitaji nabii akakutabiria? Hauhitaji mtu. Unafahamu kwamba Roho wa Mungu ameweka nini ndani yangu, na udhihirisho ya kwamba Roho Mtakatifu anakaa ndani yangu ni tunda lake, hiyo package aliyobeba kutoka kwa baba yake. Sasa kama hayo hayataonekana ndani yangu, Wagalatia hao walifanya fujo, wakaambiwa, nyie watu shida mlionao ni moja tu, ni kwa sababu mko mwilini. Ndio Paulo alikuwa anasema naye. Shida ni moja tu. Mwagombana, mwachokozana, mwanuniana, mwapigana, mwaoneana wivu, mwafanyana unafiki, mwaishi kwa hila, hiyo mwahusudiana, hivyo mwashindana, mwafanya hivi na hivi. Shida ni moja tu, mko mwilini. Rudini kwenye asili. Asili ni nini? Enendeni katika roho na wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Tamaa za mwili zimeleta shida ndani ya kanisa na ndio zimebeba udhihirisho wa kwamba Roho wa Mungu akae ndani ya kanisa. Kwa sababu kama anakaa ndani ya kanisa, watu hao walioko ndani ya kanisa, kwa sababu Roho wa Mungu kukaa ndani ya kanisa na maana anakaa ndani ya watu walio ndani ya kanisa. Sasa kama watu hao walio ndani ya kanisa wanaleta uwepo wa shetani ndani ya nyumba ya Mungu, nani anakaa ndani yao? Nani anakaa ndani yetu? Simunijibu sasa. Shetani. Kwa nini tuko sisi ni kanisa tunakaa mahali pamoja? Kwa nini hakuna maelewano? Kwa nini tunasengenyana? Kwa nini tunagombana? Kwa nini hatuwezi kuelewana hata kidogo? Kwa nini tunahusudiana? Kwa nini tunashindana? Kwa sababu tumebeba asili nyingine. Huo ndio udhihirisho. Hayo ambayo tunayoyafanya ndio matunda sasa. Ndio package ambayo yule aliyewekwa ndani yako, huyo roho mchafu aliyewekwa ndani yangu, katoka na furushi lake kule, ndio amekuja nalo ndani yangu. Kwa hiyo akinifikisha mahali, anaachilia furushi la ugomvi, anaachilia kipande cha ugomvi. Unaona mtu anamshikia mtu nini? Akifika kwa huyu anaachilia hasira. Sasa wewe ni kwa sababu tu nimeokoka. Ningekuwa sijaokoka ndio ungejua mimi ni nani. Mpaka hapo unasema hayo hujaokoka. Kwa sababu mpaka unasema hayo ina maana hauko hapo. Kama ungekuwa hapo singesema hayo. Tunda tu la kiasi na uvumilivu na upendo vingekubeba. Ungeumia ndani, alafu yale matunda ndiyo yangesafisha, yakatengeneza na kukufariji, na yangeisha yale. Na ndio ukamwona yule mtu ukacheka tu naye na usiseme kitu. Roho Mtakatifu na tunda lake alilotoka kwa Baba nalo limebeba umuhimu katika maisha yangu. Kama kuna mtu alikuwa haelewi kuwa na kiasi, ni lazima, sio hiari, aelewe leo. Kama kuna mtu alikuwa hajui kwamba kuvumilia ni lazima, sio kwamba ni kutaka kwangu, aelewe leo. Paulo alisema, enendeni katika Roho, hamtatimiza kamwe hayo mnayoyafanya. Na mimi niwaambie kanisa leo, enendeni katika Roho, na ili uweze kuenenda katika Roho, lazima Roho akae ndani yako, Roho Mtakatifu. Ndio akasema katika Warumi sura ya 8 mstari wa 14, hao wanaoongozwa na Roho wanaongozwa katika nini? Wanaongozwa katika kutokufanya yale upuuzi ambayo Yatokanayo na shetani. Sasa huyo Roho wa Mungu anakaa ndani yako ili kukufanya usiyafanye hayo. Kwa hiyo anakuongoza katika yale ambayo ameyabeba yeye, unayotakiwa kuyafanya kupitia yale aliyoyabeba yeye. Kwa hiyo unajikuta kwamba maisha ya wokovu yanabeba sasa utoshelevu. Utoshelevu ambao hata kama kuna kupungukiwa hautayumba. Tunayumba kwa sababu tunda la Roho Mtakatifu halikai ndani yetu. Tunahangaika na kuhanyahanya kama vile taifa la Israeli walihangaika. Wamepewa mana lakini hawataki, wanataka yale ya kule. Kwa nini? Kwa sababu lililoko ndani yake ni la kule. Wamepewa kware lakini hawataki, wanataka kule. Walikuwa wanakula samaki. Na sisi tunakuwa hivyo, ila hatujui kwamba tumekuwa hivyo. Na hivyo ndio namna ambavyo tumekuwa tukiruhusu milango ya adui shetani ikiwa wazi ndani ya kanisa kwa sababu ya kutokufahamu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ana tunda ambalo amebeba, na hilo tunda linanitaka mimi kulichukua ni lile, ni chungu. Ukila ni chungu, kwa sababu wakati wa kulila linakutana na yale yaliyokuweko, ambayo kunaanza kutokea hali ya kusigana, kupigana, kushindana. Kile kilichokuweko kinataka kibaki, na wewe unakula hiki kiingie. Kwa hiyo ile vita inakuwa kubwa. Refari wa kuamua vita hiyo ni mimi mwenyewe. Nitaamua yule aliyebaki, aliyekuwa ndani abaki, ama nitaamua huyu aingie. Sasa wakati wa vita hiyo ndio wakati ambapo unaweza ukajikuta uko katika hali ambayo inakutaka wewe aidha kufanya maamuzi juu ya kitu, alafu unashindwa kufanya maamuzi. Ulishajikuta kwenye hali ya namna hiyo? Inaweza kuwa ni kwa ajili ya kitu chochote tu. Mathalan, nitoe tu mfano tu mdogo. Esther amekuja mtu anataka kukuoa. Natoa mfano huo sasa ndio mnielewe. Yule mtu hajaokoka, lakini ana pesa. Ukiangalia tu alivyo, utajiri wake na nini, nafsi yako inabeba matamanio ya kuingia kwenye ile ndoa kulingana na hali ulionayo. Sasa unapotamani kuingia pale, alafu sasa huna tunda la Roho Mtakatifu ndani yako. Kwa hiyo matamanio ya nafsi yako yanaendeshwa na tunda lililoko ndani yako. Ile kutamani tu, tayari kuna tunda la aina nyingine ndani yako. Kwa hiyo kwa sababu ya lile tunda liko, wewe unaenda kwenye maombi, unasema ngoja nikaombe kwanza, ama ngoja nikatafute ushauri. Unaingia kwenye maombi. Ukiingia kwenye maombi, Roho Mungu anaona wewe unaenda kuangukia pua wewe. Sasa anapoachilia sasa ile nguvu yake iweze kutenda kazi, yaani kukusaidia. Sasa tunaingia kwenye zile majukumu yake, kukusaidia ama kukushauri ama kukuelekeza, kwa maana kukufundisha ama kukuongoza. Anaachilia sehemu mojawapo ya ile package alionayo ipenye ndani yako, ifanye kazi. Ikija inakutana na tamaa. Ulienda kuomba, lakini moyo wako unatamani uambiwe mkubali tu, alafu umuombee aokoke. Sijui tuko pamoja? Kwa sababu ndani yako kumekaa kitu chengine. Kwa hiyo umeenda kuomba already una majibu yako. Hayo majibu yametoka kwa nani na unaenda kuomba kwa nani? So kama majibu yametoka kwake yeye, unaenda kuomba sasa, kwa nini unaenda kuomba? Hiyo hali ndio nataka uelewe na usema kwamba uko mahali unataka kufanya maamuzi, lakini unayaona maamuzi kama vile amekaa kwa sura fulani ambayo yanatakiwa yaamuliwe, lakini ndio mimi naweza kuamua hapo. Alafu sasa mimi nitaelewekaje jamani, na mimi naimba kwa bidi mtumishi kanisani. Hivi nitaenda kumwambia mchungaji kwamba amekuja mtu hajaokoka nitakunioa, atanielewaje? Kuna vitu vinakubana huku vya zile kanuni. Sasa obvious utakataliwa, utashauriwa. Unasema mimi mwenyewe ngoja tu niende nikaombe kwanza. Sasa maombi yenyewe labda unamwambia Mungu, basi Baba naomba muokoe, yani aokoke kabla hajakuoa.
Kwa sababu ndani yako kuna matamanio ya ile mali. Yale matamanio yanabebwa na nini? Na tunda litokalo na lililo kwa ndani yako, lililobebwa na roho aliye mchafu. Yote ni hiyo nini kuingize mahali pa chafu. Sasa hiyo ni battle, ni vita. Kwa hiyo yule anayeachiliwa aje akusaidie, hiyo vita ikiwa pale ndio itategemea mwamuzi unabakia kuwa wewe kuruhusu roho ipi iweze kutenda kazi. Mwisho wa kwisha mtu anasema kwamba bwana, unamwambia kwamba mimi kuolewa na wewe kwa kweli ni shida, kwa sababu mimi ni mtumishi. Wewe labda uokoke, twende nikupeleke sana sana, ambaye twende nikupeleke kwa mchungaji wangu. Twende nikupeleke kwa mchungaji wangu akuone na nini, angalau hata uje kanisani ili wakuone. Haya, mtu wako anaanza kuja kanisani. Je, ndani yake ameokoka? Anaelewa maana wokovu ni nini? Hajaokoka huyo, anajua wokovu. Yeye amekuja kwa sababu wewe ndio umemwambia, kwa sababu ndani yako kuna roho chafu. Kwa hiyo uko katika ulimwengu ule ule mchafu. Matokeo yake ndio yanakuja kuwa. Sasa hicho ndio kipindi ninachokizungumza cha kutaka kufanya maamuzi, lakini aina ya maamuzi yanayotakiwa kuchukuliwa, hali ya wakati huo imekaa vibaya kwangu. Kwa hiyo nakuwa niko mahali fulani, niko hivi. Na ni maamuzi, alafu hali hizo huwa zinataka maamuzi ya haraka. Ni kitu ambacho kinataka maamuzi wakati huo ama wakati fulani ambao kwa kipindi hicho mimi sina uwezo wa kufanyia maamuzi, japo moyo wangu una matamanio. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ana kazi yake, anatakiwa akae ndani yeye sasa, akae na vitu vyake humu ndani. Sasa hiyo ni hali ngumu inampata mtu ambaye ndani yake inakaa roho chafu. Roho Mungu akikaa ndani ya mtu, matunda yake yote yatakuwepo. Yale matunda tunaziita ni roho za masaidiano za kiutendaji ndani ya utendaji wa Roho Mtakatifu. Ni roho za masaidiano za kiutendaji ndani ya utendaji wa Roho Mtakatifu. Roho za masaidiano za kiutendaji wakati ama kipindi cha utendaji cha Roho Mtakatifu anavyotenda. Kwa nini ni roho za masaidiano? Kwa sababu atakapokuwa amekaa ndani yako, ana furushi lake hilo alilopewa. Kumbuka ametoka nalo kwa Baba. Na hicho alichopewa kuja kuweka ndani yangu, akae nayo ndani yangu, ni ili mimi niweze kuishi sawasawa na yeye ambaye aliyebeba kifurushi, aliyetoa kifurushi hicho. Ndio maana tunasema kwamba tunayaweza yote kwake yeye atutiaye nguvu. Kwamba inatutia nguvu, hayo yanatutia sisi nguvu kuishi kwenye aina ya maisha ambayo imeshindikana watu kuishi hivyo duniani. Inatuwezesha kufanya yale ambayo yameshindikana kufanyika duniani. Sasa wewe unatakiwa usamehe, duniani hakuna msamaha. Wewe unatakiwa usubiri ndoa ndio ukafanye, duniani hakuna kitu kama hicho. Wewe unatakiwa ufanye hiki na kile ambacho kinahusu Mungu, duniani hakuna kitu kama hicho. Mwili unavuta huku na ile. Ndio maana hilo tunda linakaa ndani ya yule mtu wa rohoni, kwa sababu hapo ndipo mahali utendaji unatenda kazi, ili tu mimi niweze kufanana na Mungu. Sasa sifanani na Mungu kwa sababu nimeokoka, ninafanana na Mungu kwa sababu tunda la Roho Mtakatifu litokalo kwake Baba limepata nafasi kukaa ndani yangu. Kwa hiyo yale matunda sasa, wakati wa hizo tunazoziita sasa matunda hayo kwamba ni roho za masaidiano zimekaa kwenye package moja ambayo ndio tunda, zinapokuwa zinaachiliwa kufanya kazi, mimi ninapokuwa amekuja mtu, ama ni ule mfano nimetoa, amekuja mtu nataka kunioa wa aina hiyo, moja kwa moja Roho Mtakatifu hana upinzani ndani yako, hana ushindani ndani yako, hakuna kitu chengine kinachoshindana na yeye ambacho ni kichafu. Kwa hiyo moja kwa moja pale pale atanipa kutambua, ataachilia moja ya roho saidizi itakaonitambulisha mimi. Pale pale utaona, utasikia tu kwamba ni kweli ana hela, lakini sasa mbona hivi, mbona hivi, na hata kama yaani utajikuta inaanza kukuletea kama vile nakuletea tu, majibu yanapatikana, kwa sababu hakuna mabishano kule ndani, kwa sababu hakuna roho chafu kule ndani. Mabishano na mashindano mpaka anafika mahali najikuta na wewe shuka, naenda hivi naenda hivi, mpaka unaanza kumwambia Mungu, naomba ishara, naomba nifanyie ishara. Unamchezea Mungu kamari. Walifanya kina Gideoni kwa sababu wakati huo walikuwa wameshakengeuka.
Kumbuka kina Gideoni wakati anamwambia Mungu nipe ishara, walikuwa kwenye hali ambayo wako kwenye mateso ambayo yatokanayo na makosa. Kwa hiyo alikuwa na haki ya kumwambia Mungu naomba ishara, kwa sababu yeye alichukua kwa sababu kabila dogo na alimwona anafaa. Lakini Gideoni alikuwa hata hajui nini anaenda kufanya. Alikuwa hajui nini anaenda kufanya. Ndio akawa anamwambia kama ni wewe nipe ishara. Sasa sisi tunakaa kwa sura hiyo ambayo walikaa wale kwa sababu ya makosa yanayokaa ndani yetu, kutokana na roho iliyoko ndani yetu, kutokana na tunda lililobebwa ndani yetu. Kwa hiyo sasa yale tunayoyafanya, na kwa na hasira, na kwa na wivu, na kwa na ufisadi, na kwa na vile, na kwa na ushindani, na kwa na hayo madhambi hayo yanafanya kazi ndani yetu kama roho saidizi za kusaidia ili shetani ama ile roho chafu inayokaa ndani yangu iendelee kudumu kukaa na mimi. Na inapoendelea kukaa na kushamiri ndani yangu, huwa inatengeneza mazingira ya upinzani, kupingana na Roho wa Mungu, kupingana na tunda la Roho Mtakatifu. Sasa ndani ya kanisa tunapingana, yani hiyo roho iko ndani yetu, baadhi ya watu inapingana kwa sababu ndio sasa ukiambiwa kwamba waweza kuona hivi kweli duniani kuna mtu anaweza akaishi namna hii kweli? Ndio wewe umeokoka sasa. Mtu anasema vinawezekana kweli? Mungu hapa tunahitaji tu neema, ndio maana tumeokolewa kwa neema. Tunahitaji tu neema kwa sababu haiwezekani. Kwa sababu gani? Ndani kuna hiyo roho. Kwa hiyo sasa ndio inayopinga. Kwa hiyo nakutumia wewe mwenyewe uliyewabeba kuonyesha ya kwamba hicho kilichobebwa na Roho Mtakatifu hakiwezekani. Ili yeye unatengeneza comfortability za mazingira ya yule ambaye yuko ndani yako aendelee kukaa. Kwa hiyo unapoendelea kumtengenezea mazingira hayo, ndio anaendelea kuchochea, kuchochea, kuchochea mabaya ndani ya mtu na kuendelea kufanya mabaya. Lakini kumbe sivyo ambavyo tunatakiwa kuishi. Sasa tunaona tunda la Roho Mtakatifu lazima likae ndani ya mtu, na ili likae ndani ya mtu sharti Roho Mtakatifu awe anakaa ndani yangu. Tunda hilo lisipokaa ndani yangu siwezi kutenda mema, nitakamatwa na hicho kifungo. Ajuaye kutenda mema na asipotenda kwake ni dhambi, kwa sababu wema kwangu hautakuwepo. Unajua, nikisema wema kwangu hautakuwepo namaanisha hivi, sio kile wanadamu wataona. Wanadamu wanaweza wakaona wema, lakini Mungu ataona moyo wako. Hicho kinachoonekana ni wema, kwenye moyo kimeandikwa wema. Hicho kinachoonekana ni mema niliyotenda, kwenye moyo kinaandikwa ni mema. Ama nikimpa naenda kumsengenya, kwenye moyo haiandiki mema, lakini kwenye ulimwengu wa damu na nyama imeandika mema. Sababu yeye nenda tu kwa mbona yule mama ni mzuri tu, ukienda anakupa, mbona mimi nilienda akanipa. Alikusengenya ulipotoka, alikusunya ulipotoka, alikukebei ulipoondoka, akakuchekea, sema yule mama ni mzuri sana, mbona ana shida? Nyinyi mnasema mbona ana shida, mbona sisi tunaongea vizuri sana. Kwa nje anakuonyesha, anacheka na wewe na kusema na wewe, moyo wako umeandika huo upendo. Akigeuka tu anafanya yaani, sasa anaenda anasema mwenyewe, ajui ndio anaongea na mapepo na wale waliokaa ndani yake sasa. Lakini pale mbele za huyo mtu alisema na huyo mtu vizuri sana. Sasa anapoondoka ndio moyo unaandika taarifa, kwa sababu anapoondoka anasema nini? Je, ulikutana na adui, mtu ambaye alikufanyia vibaya, akakusalimia, akakuitikia amina, asante, za siku nyingi nzuri, tunaendeleaje? Mungu ni mwema, amina. Basi nimefurahi kukutana na wewe, amina, amina. Hata amefurahi kukutana na mimi. Ashasahau alifanya nini. Moyo unaandika haya. Je, utaondoka useme Bwana Yesu nakushukuru, huyu nilikuwa sina jinsi ya kukutana naye, nilikuwa sina jinsi ya kuonyesha tena ule upendo wako kwake, nilikuwa sina jinsi ya kuzungumza naye. Yaani unaondoka pale unasikia moyo umemwagiwa kama maji na barafu vile, unasikia furaha ya ndani Bwana umemsogeza huyu kwangu, Bwana nakushukuru. Umeitengeneza amani kati yangu mimi na yeye, Bwana nakushukuru. Ndio moyo unaandika. Sasa huyu anayesema hivi ni tunda liko ndani yake. Yule anayesema kwamba ni tunda pia liko ndani yake, lakini nategemea tunda la huyu linalomfanya aseme hivi limetoka kwa nani, na tunda linalomfanya aseme hivi linatoka kwa nani. Kwa hiyo anahesabiwa haki wapi? Kwa Mungu nahesabiwa nini? Kwa sitahesabiwa kwa sababu nimefanya, nitahesabiwa kutokana na tunda likaalo ndani yangu. Wakati Roho Mtakatifu akiwa anaachilia, ndipo sasa mimi nitapokea hesabu zangu kupitia tunda hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunatakiwa tufahamu kwamba mwanzo wa kila kitu unaanzia kwenye ile package ambayo Roho wa Mungu ameibeba kutoka kwa Baba yetu na kutufikia sisi. Kama ilivyo mwanzo ama chanzo cha wokovu wangu si kitu chengine chochote isipokuwa ni kwa ile njia ambayo Kristo Yesu aliachiliwa akaja duniani kuniletea wokovu, na nikatakiwa nipite katika njia hii ndio niingie kwenye wokovu. Kwa hiyo nitahesabiwa wokovu kwa sababu nimepita.